TV Updates. Utekelezaji wa ahadi ya serikali kufufua shughuli za usafirishaji abiria na mizigo katika ziwa Tanganyika kwa wananchi waishio katika ukanda huo umeanza kwa ukaguzi wa maeneo ya bandari na meli. Naibu Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile anapita katika maeneo ya bandari ya Kigoma, sehemu ambayo mkandarasi wa ukarabati wa meli ya MV Liemba amekabidhiwa rasmi tarehe 28 Juni 2024 na punde tu ataanza kuleta vifaa kwa ajili ya kuanza utekelezaji. Pia akapata nafasi ya kuona na kukagua athari zilizosababishwa na mvua katika bandari za Ujiji na Kibirizi na kupata nafasi ya mazungumzo na baadhi ya wananchi wa maeneo hayo.
Mmebahatika sana. Leo tulikuwa na kikao asubuhi hapa. Tunafufua meli ya Liemba, tunaanza ukarabati mwezi huu wa 7. Na hii ni kazi kubwa sana ya wabunge wenu wameifanya. Tunafufua meli ya Mwongozo, tunategemea mwezi wa 8 au wa 7 mwishoni na yenyewe tuanze ukarabati. Tunaanza utendaji, inarudi kazini meli ya mafuta ya MT Sangara. Tunawajengea kiwanda kikubwa kuliko viwanda vyote vya kujenga meli katika ukanda wa nchi za Kiafrika hapa kwetu. Kinajengwa hapa kinaitwa Shipyard.
Rais ameamua kufanya kazi hii na kwa nia moja na wabunge wetu. Ni sehemu ya mzazi kuhudumia wanaye. Sisi tunashukuru kwa hilo na tunalipokea kwa mikono miwili.
Katika eneo la bandari ya nchi kavu Katosho, eneo ambalo lina ukubwa wa takriban hekali 15.
Awamu ya kwanza ya shughuli hapa ni kufence eneo ili liwe safe. Tayari hekta 10 tushawapa watu wa Kongo, serikali ya Kongo kwa maandishi kabisa 10 za mwanzo, awali za mwanzo.
10, 15. Aha.
Juzi tena tumetafuta kwa pale hekta 5.
Bandari ya Ujiji imeathiriwa na mvua na kusababisha kuhamisha baadhi ya shughuli kwa muda. Mheshimiwa Kihenzile amewakumbusha wananchi waishio katika ukanda wa ziwa Tanganyika kwamba serikali imesikia kilio chao cha muda mrefu na hii ni ishara ya kuanza kwa utekelezaji wa miradi yote iliyopangwa katika ziwa hili. Baada ya ziara, akazungumza na wafanyakazi wa uchukuzi mkoani Kigoma.
Ubunifu ni jambo la msingi sana katika kazi zetu. Ukikaa jaribu kufikiria kwamba ukishatoka baada ya miaka 5 baada ya wewe kuondoka, watu watakuta nini? Ulifanya mapinduzi gani?
Aidha, viongozi wa chama na serikali walioambatana katika ziara yake wakawa na neno la shukrani kwa niaba ya wananchi.
Kwa ujumla ni kwamba mahusiano ya chama na serikali tunalazimika kuwa naye pamoja anapokuja kwenye ziara za kikazi, kwa sababu sisi ni wasimamizi wa ilani na yeye ni mtekelezaji wa ilani. Kwa hiyo nami nashukuru sana kuambatana naye, lakini pia nashukuru kuwepo katika kikao hiki.
Njia ambayo serikali inatumia kwa makubaliano ambayo tumeingia ni kupitia miradi ya kimkakati kwa maana ya utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi. Sisi kama watumishi tuko tayari wakati wote, iwe mvua, iwe jua, iwe mchana, iwe usiku, tutafanya kazi kwa bidii katika kuhakikisha serikali inafikia malengo yake.
Mimi ni Edmond Rutajama na hii ni MSCL Meli TV Kigoma.